PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, sio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Unamuona Diamond Platnumz Simba Dangote akiwa na director Kenny, amependeza kwa kweli akiwa anaingia sehemu hii hapa kwenye launch ya album ya brother yake Romy Jones. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ukiangalia kiko poa sana, kwa sababu master wengi wamejitokeza. Tumeona Christian Bella na wakina Mbosso, lakini pia G Nako. Inawezekana labda ni wasanii ambao nao pia wapo wamehusika kwa kiasi kikubwa sana katika albamu hii ya Changes ya Romy Jones. Kwa hiyo mambo ni Muki Day. Muki Day unavyojua kwamba huwa Wasafi wanapoandaa event yao, jambo lao huwa mara nyingi sana kuwa ni tukio kubwa, lakini pia kuna kuwaga na vitu vingi sana ambavyo tutaviona humo ndani, labda inakuwa ni kitu fresh kama hivyo. Kwa hiyo unapomwona Simba Platnumz ameingia akiwa kwenye muonekano na suti moja kali sana matata, na akiwa anapendeza kama hivyo, akiwa anaingia ndani mdogo mdogo akiwa amependeza kweli kweli. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kiko poa sana, na kama unavyoona ameshika glasi yake pale. Sasa tujui ndani kuna nini, wine ama anatuzuga tu watu wengine hapo watuelewa. Unajua siku nyingi mara zote tunajua kama Simba ni mtu fulani hivi wa mambo mengi, yani unaposema mambo mengi, yani huwa mtu fulani wa vitu vingi. Kwa hiyo kwa album kama hii ambayo ndio ina nini leo, labda tutegemee kuona vitu vingi, labda kuna nyimbo ambayo Simba naye yumo humo ndani, kwa sababu watu wengi wanategemea kuwa hivyo kutokana na ukali na undugu, kwanza ukaribu, lakini pia undugu wa Diamond Platnumz na Romy Jones mwenyewe. Kwa hiyo labda kuna vitu vingi ambavyo tutasikia, na watu wengi hawajui kwamba ni nyimbo ngapi ambazo zinaweza zikatokea, lakini tunajua kwamba kuna ngoma humo ndani, yani kuna nyimbo humo ndani. Kwa hiyo watu tusubiri tuone jambo gani ambalo litatokea, kwa sababu Wasafi wanapoandaa jambo lao huwa linakuwaga hot, ile so hot. Unaambiwa hot ama sio hot, inakuwaga more hot. Akiwa ndio anapanda kwenye ngazi za kuingia ndani kama hivyo. Platnumz Simba Dangote baba lao akiwa na picha kadhaa kadhaa, picha kadhaa kadhaa kidogo, lakini pia kupata mahojiano mawili matatu kuhusiana na tukio zima ambalo linafanyika hapa ya launching ya album ya Romy Jones. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kinaenda ku happen sana. Diamond yuko na bibie kamshika mkono, lakini yule bibie ni nani ndugu yangu bwana? Huyu bibie ambaye amemshika mkono.
Album ya Changes ni shemeji.
Anaingia naye hapa, ndugu mwandishi wenzangu ameniambia kwamba ni shemeji yake huyu. Kwa hiyo ni hivyo.
WCB Wasafi. So tutegemee kitu chochote labda kinaweza kutokea.
Ni hivyo. Na akiwa anapata picha kama unavyojua kwamba kwenye red carpet akiwa anapata picha kadhaa. Pata picha kwenye red carpet. Sehemu kama hii mabosi wengi pia ambao wamehusika kuja maeneo kama haya. Unamuona Simba miwani akiwa na, nimesikia ni shemeji yake yule ambaye ameingia naye hapa. Director Kenny kama kawaida yake huwa mara nyingi anapopiga suti zake huwa zinakuwa zinakaa vile inavyotakiwa. Na Platnumz naye kama kawaida yake kwenye muonekano mpya wa style mpya ya nywele amependeza kwa kweli kama unavyoona. Lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo limepata kuzungumziwa sana siku hizi mbili ni baada ya Zari kuposti gari ambayo inasemekana kama amemnunulia Diamond Platnumz na kuposti kutoka kwa ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Diamond Platnumz kwenda kucomment kwenye posti ambayo aliposti Zari. Lakini ile gari kwenye plate number iliandikwa Baba Lao, lakini kulikuwa nyingine pembeni ambayo ilikuwa imeandikwa Zari. Maswali mengi sana yaliibuka, inakuwaje? Labda zile gari ndo zinataka kurudisha lile penzi la Diamond na Zari, ama kuna kitu gani kingine ambacho sisi watu ambao tuko mbali kidogo hatukijui. Lakini ukaribu huu ambao unaendelea kati ya Diamond na Zari unazidi kuleta maswali mengi, kila mtu akijiuliza kwa staili yake, kuna kitu gani ambacho kipo chini kwa chini kati ya Diamond Platnumz na Zari kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea sana sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa ni Instagram, kutokana na mwenendo ya watu hawa wote wawili. Kwa hiyo watu tusubirie vitu vingi sana, labda tutaweza kupata majibu mengi sana hapo baadaye kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz, Simba Dangote na Zari, lakini pia ile comment ambayo Platnumz alienda ku comment pale katika posti ambayo aliweza kuiposti Zari, kama kuna gari fulani hivi ambayo inasemekana kwamba Platnumz amechukuliwa pale na nani mzee, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Umetokea maeneo haya hapa.
Mimi natokea maeneo haya, nipo kwa ajili ya Respect Barber Shop hapo. Of course na sitoshe na mnyoa Romy, brother mwenyewe Simba. Ni nawatengeneza kwenye style fulani za nywele hivi. Yeah.
Umeona Platnumz alivyopendeza?
Ni kazi yangu mwenyewe leo nimefanya.
Ile suti unaionaje ile suti ambayo umeipiga mzee Platnumz Simba?
Suti imesimama.
Imesimama. Nani kahusika pale, wewe au?
Mimi sio kwenye masuala ya suti, mimi masuala ya kichwani pale.
Swala kichwani. Kwa hiyo ile nywele, ile design nzima ya nywele ni
Unavyoona ni mimi mwenyewe ya.
bwana, umetisha sana. Watu wanamsifia sana vimada vimada sana sasa hivi.
Asante sana.
Hadi mama juzi bwana kapagawa kaamua mposti jana kwenye Instagram. Inawezekana zile nywele zako zilimchanganya.
Kabisa.
Bwana, big up sana bro, kazi nzuri umeifanya. Na mimi one day nitakuja labda kurekebisha nywele yangu na mimi uitengeneze fulani.
Karibu sana. Ya, nani wetu ipo pale.
Au sio?
Kama unavyoiona.
Haina noma mzee.
Poa poa.
Bwana, ni moja kati ya maoni ambayo nimepiga na mtu ambaye anasema kwamba yeye ndio amemrekebisha zile nywele ambazo mnaziona sasa hivi za Diamond Platnumz. Yeye ndo amefanya kila kitu kuonekana zile nywele na ziko vile, lakini muonekano mzima wa kichwani kuwa vile. Ni style ambayo inaonekana imempendeza sana Diamond Platnumz baada ya kuweka style ile pale, ukitofautisha na style ambazo alikuwa akiziweka hapo nyuma hapo zamani. Kwa hiyo ukiangalia style yake sasa hivi ina picha ambazo zinaendelea kupostiwa kwenye mitandao mbalimbali na dada yetu Zari kuingia baada ya kwenda kumnunulia mzee wetu gari, unaweza kuona kama labda style itakuwa imewachanganya wengi sana. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiko poa sana. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba tuingie tuone ile album ya Romy Jons yenyewe. Albamu ya Romy Jons yenyewe itaenda kuwaje? Sababu watu wengi sana hobi yao ni kwenda kujua nyimbo gani ambazo tutaenda kuzisikia kwenye album ya Romy Jons. Tumeona mastaa wengi sana, Christian Bella, tumeona Mbosso, Lava Lava, lakini pia yuko Mario, tumeona Jinako. Labda kuna vitu vipi ambavyo tumeandaliwa humo kwenye hiyo albamu mpya ya Changes ya Romy Jons. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavisubiria kuona itakuwaje. So far ni kwamba vitu vingi sana vimeelezwa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikionekana vikiongelewa hapa karibuni ni yule msichana ambaye anaonekana sasa hivi kumsupport sana Romy Jons, watu wengi wakizua mijadala mingi sana kama inakuwaje, huyu mtu ni mpenzi wake ama kuna kitu gani cha chini kwa chini ambacho watu wengi hawakijui. Yule dada ambaye anajulikana kama Dirisha Kanji, watu wengi wanamjua kwa vitu ambavyo wanaifanya business zake, lakini watu hawajui kwamba sasa hivi anatoka na nani. Lakini ukaribu ambao anaofanya kati yake na Romy Jons ndio umefanya watu wengi sana waweke maswali ndani yake na kuuliza kuna kitu gani cha chini kwa chini ambacho sisi wengine hatukijui. Labda humu ndani tutegemee kuona vitu vingi sana vikijiri na update nyingi sana tutakuwa tukikupa ambazo zitakuwa zikihusu hapo ndani, kwa sababu ni album ambayo inaonekana imeshiba, ni album ambayo inaonekana ni kubwa, kwa sababu kuna nyimbo fulani ambayo Platnumz huwa ilikuwa inasikika sikika, lakini inasemekana kwamba ni nyimbo pia ambayo ipo katika albamu ya Changes ya Romy Jons. Kwa hiyo tutegemee kuona kazi nzuri sana, lakini hata mastaa ambao pia wamejitokeza katika sehemu hii ni mastaa ambao huwa wanafanyaga kazi nzuri sana, na kama unavyojua Wasafi huwa kazi zao Mara nyingi zinakuwaga wanaangalia quality ya hali ya juu, na kama isingekuwa na quality hata hizo labda tusingeona mastaa wengi pia kufika maeneo haya hapa. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho watu wengi tunakisubiria kuona vile ambavyo itakuwa katika usiku huu wa leo hapa Kilimanjaro Hotel Hyatt Regency. Kama unavyoona naye pia watu wakiwa wamenani, wakiwa ndo wanaingia hivyo ndani kwenye sehemu yenyewe ya shughuli, tunasema shughuli, wanaingia ndani sehemu yenyewe ambayo wanaenda kupata.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, sio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.